Matokeo ya mwanzo kutoka kwenye uchaguzi wa rais uliofanyika Jumapili nchini Senegal yanaonyesha kuwa mgombea wa upinzani Bassirou Diomaye Faye anaongoza, hali iliyosababisha wafuasi wake kuingia mtaani katika mji mkuu Dakar kusherehekea. Wengi wana matumaini kuwa uongozi mpya utashughulikia changamoto za umaskini na rushwa katika nchi hiyo. Mgombea wa chama tawala, waziri mkuu wa zamani Amadou Ba, Jumatatu alikubali kushindwa na Faye saa kadhaa baada ya kudai kuwa alikuwa tayari kwa uchaguzi kurudiwa. Tume ya uchaguzi bado haijatangaza matokeo rasmi yanayotarajiwa kutolewa siku zijazo. Bassirou Diomaye Faye ni nani? Faye amekuwa kwenye mijadala katika siasa Senegal kwa zaidi ya wiki sasa baada ya kuachiwa huru kutoka gerezani akiwa na mwenzake Ousmane Sonko aliyeondolewa kugombea uchaguzi kutokana na mashtaka ya kuchafulia taasisi jina. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 44 aligombea kwenye uchaguzi huo kama mgombea binafsi kutokana na kusambaratika kwa chama chake cha Patriots of Senegal, PASTEF, Julai mwaka jana na kusababisha vurugu. Chama cha PASTEF ambacho kilianzishwa na Sonko mwaka 2014 kilimuunga mkono Faye. Mwanasiasa huyo alikuwa akiratibu maandamano dhidi ya Rais Macky Sall akimshutumu kwa kushindwa kutatua umaskini uliokithiri nchini humo. Uamuzi wa Sall kusogeza mbele uchaguzi ambao awali ulipangwa kufanyika Februari ulisababisha machafuko ya kisiasa nchini humo. Uchaguzi huo ulifanyika baada ya mahakama ya kikatiba kuingilia kati. Aprili 2023, Faye alikamatwa kwa madai yakiwemo kusambaza habari za uongo, kuidharau mahakama na kuichafua taasisi ya kikatiba kupitia posti yake ya mtandao wa kijamii. Faye pamoja na Sonko waliachiliwa huru Machi 14, siku chache tu kabla ya uchaguzi, baada ya kusamehewa. Faye, mkaguzi wa zamani wa kodi, ameahidi kuondoa rushwa, kurudisha uthabiti wa nchi na kuweka kipaumbele uhuru wa nchi hiyo kiuchumi. Amewavutia vijana wengi wa mjini wasio na ajira katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambayo asilimia 60 ya watu wake wana umri chini ya miaka 25. Anataka kuachana na matumizi ya fedha ya CFA franc ambayo imerithiwa tangu enzi za ukoloni na amepanga kuanzisha sarafu mpya. CFA franc inayopewa nguvu na hazina ya Ufaransa inakubalika katika nchi 14. Pia anapanga kupitia upya mikataba ya uchimbaji wa madini ya hydrocarbon. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.